Ila ile nyingine ya Simba hata mtusifie hatuchezi. Mpaka mambo yetu yasikilizwe.
Okay.
Maana hao jamaa wanaturudishia ule utaratibu wa kucheza kwenye palio ule. Yule aliyekuja na mpira eti amruhusiwi kumkaba. Mkimkaba anaondoka na mpira wake. Na mpira uishi mpaka yule aliyekuja na mpira.
Wacha nisimamishe kwanza kwa sababu kiukweli ukifuatilia hii Mwigulu hapa hakuongea vitu vingi, just animation au alipitishia tena kusisitiza kwa kutumia utani kwamba hawachezi. Okay. Sasa hii hatuchezi ni nyimbo ambayo Yanga wanaimba sana. Wacha tuangalie kwanza mazingira ya kufutwa kwa dabi. Tuangalia kidogo, ikiwezekana kuna siku nitaiangalia kiundani, lakini niangalie tuangalie tu hii mazingira ya kusema hatuchezi. Kwa mtazamo wangu ile mechi ilifutwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo kama ni kinyume na utaratibu, lakini waliofuta ile mechi ni watu ambao wanayo mamlaka ya kufanya hivyo. Haikuwa fair kwa mashabiki walioenda uwanjani, haikuwa fair kwa mashabiki wengine tu ambao wataka kwenda uwanjani. Mimi binafsi nilikuwa nimejiandaa kuangalia ile mechi, nilikuwa na ratiba nyingine, lakini ilibidi ni cancel ratiba zangu au nizipange ratiba zangu ili nipate muda wa kuangalia ile mechi. Kiukweli mimi binafsi nilikuwa very disappointed na maamuzi yale, kwa sababu yale maamuzi yalifanywa. Okay, tukianzia sababu ambao walisema ni kwa sababu Simba hawakupata nafasi ya kufanya mazoezi, na kitu ambacho kutokupata nafasi ya kufanya mazoezi kina hakisababishi mechi kufutwa. Unaona? Kwa hiyo walipokosa nafasi ya kufanya mazoezi, jamaa wale wakasema hawatocheza, lakini nawaelewa kwa nini walisema hawakucheza. Ukiwa ukitaka kuwa mkweli, sasa hivi Yanga wana timu imara zaidi ya Simba. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo mnaona linaweza likawatoa kwenye njia ambao litakuwa ni disadvantage kwenu, mnaweza kulitumia. Ama kwa njia nyingine, pengine maamuzi ya Simba kwenda kufanya mazoezi, tuseme kikawaida inavyosemekana kwenye mechi hizi za Simba na Yanga, hakuna timu ambayo inaenda kufanya mazoezi kikawaida. Kisheria na kikanuni, wataalamu wanatuambia kwamba wanaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi, lakini sasa before ilikuwa hawaendi, lakini sasa hivi Simba walikuwa wanaangalia kwa mazingira yetu na hawa jamaa walivyo vizuri, tutafute namna ya labda any advantage tuchukue ili kuweza kupambana nao. Kama tukafanye mazoezi itatusaidia labda kupata ushindi, chochote kile. Ukiwa katika mazingira ambayo unahisi una disadvantage, yani upepo hauko upande wako, utajaribu kutafuta kila njia ili uweze kupata ushindi. Sasa mimi naamini kabisa maamuzi yale ya kwenda kufanya mazoezi yalitoka kwa kocha mwenyewe, akaona bwana, timu yetu sisi kwa mazingira yake haina advantage kubwa kuifunga Yanga ambayo sasa hivi iko imara zaidi ya Simba. Kwa hiyo wache at least tukafanye mazoezi tuimarishe timu. Na wengine wanasema walienda na mbirikimo na nini kwa ili wafanye mambo yale ya Kiswahili matambiko, lakini inawezekana yote hayo. Cha msingi ni kwamba haki ya kufanya mazoezi walikuwa nayo. Okay, walizuiwa kufanya mazoezi. Walizuiwa na nani? Swali linaanzia hapo. Kwa maoni yangu, uwanja wa Benjamin Mkapa unaomilikiwa na serikali, hakuna namna Simba watazuiliwa na mabaunsa wachache wa Yanga. Hakuna namna. Kwa sababu hii Inawezekana kukaa na mabonsa pale au watu ambao wana mashabiki wa Yanga, kwa sababu mimi binafsi kwa vile watu ambao hawapo official kwenye timu siwezi kuwafanya tena ndio mabouncer wa Yanga. Tuseme mashabiki wa Yanga ama wahuni au jina lolote ukalowapa wewe, walikuwepo pale wakawazuia Simba kuto kufanya mazoezi kwenye nchi ya Tanzania. Haiwezekani uwanja wa serikali halafu kitokezee kikundi cha watu wachache wawazuie Simba wasiingie mle ndani. Simba wangetaka kweli kuingia mle ndani, polisi wapo. Wangekuja, yani wangekuja polisi pale, hakuna na Watanzania tulivyo, hata watu hata wasenge argue, wangewaachia Simba wakaingia ndani wakafanya mazoezi. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba hata ile wale Simba wenyewe hata kama ilikuwa tuseme hawana dhamira kama wazuiliwe ili wagome, lakini wenyewe kwa vile ni kitu ambacho si cha kawaida kufanywa, walikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mpaka hapo, kama unataka kuwalaumu Yanga kwa Simba kuto kufanya mazoezi, moja kwa moja huwezi kuwalaumu Yanga. Sio kosa lao. Sio kosa lao sana, unless kama kuna evidence wale jamaa walitumwa kabisa official wakawazuie. Okay, washazuiwa. Simba baada ya kuona wamekosa hiyo advantage ya kufanya ambacho walipanga kukifanya ndani ya Benjamin Mkapa, wakaona haya tu, hatuko vizuri, tushapata sababu hizi, tumekerwa, tumekasirika, tugomee mchezo, tugomee mchezo. Kwa hiyo maamuzi ya kugomea mchezo yalikuwa maamuzi ya hovyo kwa Simba. Yaani Simba wajue kwamba impact ya kugomea wao mchezo ule ilikuwa ni kubwa zaidi ya, yani zaidi, yani inaumiza mashabiki wa Simba, itaumiza mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira na wadau wote, na kwa ujumla mpira wa Tanzania. Maamuzi yale yaliumiza. Okay, waliamua vile. Lakini kilichotokea sasa, bodi ya ligi ilikuja ikawasitiri Simba ili wasipate adhabu. Kwa hiyo ile mechi wakaifuta au wakaihairisha. Sasa kitendo cha bodi ya ligi kuhairisha mechi ile ilikuwa ni moja kwa moja kutoa kwa Kiswahili cha fasaha unasema dhima au lawama kwa Simba na kuzibeba wao lawama. Kwa hiyo sasa hivi lawama zote hazitakiwi ziende kwa Simba. Simba walisema, lakini hawakugomea mchezo, kwa maana kwamba walikuwa still wanao muda wa kubadilisha mawazo yao hata kutokea uwanjani, kitu ambacho wengi tuliamini hawatofanya hivyo, lakini hiyo nafasi walikuwa nayo. Sawa? Kwa hiyo bodi ya ligi kuingilia kati pale ni kwamba waliwakingia kifua Simba. Kwa hiyo kama kuna makosa yoyote sasa hivi, sio tena watu kuanza kuambia Simba, ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inatakiwa bebe hii lawama. Sasa yametokea mingi na najaribu kufupisha kidogo. Kwa upande wa Yanga, reaction yao. Kwanza Yanga, yani Yanga ni timu ambayo katika timu ambayo nazipenda penda kidogo mbali, yani sikawa na, yani sema si mshabiki wa Yanga, lakini timu ya Tanzania ikifanya vizuri kimataifa, yani ikiwa na engagement nzuri, mimi binafsi nazipenda, yani na support hata kama leo mimi na support Simba. Sasa turudi kwa Yanga. Yanga bwana wana mambo yao. Yanga ni watu ambao kwa ujumla sisemi wanakuda, lakini ni watu ambao wana misimamo mikali. Wana misimamo mikali. Sijui kwa sababu klabu yao inahusishwa na kudai uhuru wa Tanzania na nini, lakini ni watu wenye misimamo mikali. Mimi binafsi nilipoona viongozi wa Yanga wanabadilika, wanaingia vijana kina Harris na yule makamu wake Arafat, nikasema sasa Yanga itaendeshwa zaidi kwenye usasa na kuachana zile misimamo ya jadi ambayo haina faida yote kwenye modern football. Mfano mpaka leo yani Yanga bado wako kwenye msimamo ule ule, kama jezi itakuwa na kidoto chekundu, hiyo haiwezekani, mdhamini lazima abadilishe logo. Ni misimamo ambayo kwangu mimi nahisi sikutegemea kama vijana kina Harris na wengine wataishikilia, even though club kwa ujumla wanajaribu kuiendesha kwenye usasa. Twende kwenye Yanga yenyewe. Nini nataka kusema kuhusu Yanga? Yanga Approach yao kwanza, mechi walishataarifiwa kama imeghairishwa, regardless wamefurahia maamuzi ya kuahirishwa kwa mechi ama hawafurahii maamuzi ya kuahirishwa kwa mechi, hawakutakiwa kwenda uwanjani kwa sababu aliyeghairisha mechi anayo mamlaka, hata kama kafanya kinyume cha sheria, lakini ndiyo bodi inasimamia mpira. Kosa lingine lilotokezea ni wamiliki wa uwanja. Mimi sikuona sababu ya kuwaruhusu Yanga hata kuingia uwanjani siku ile baada ya mechi kuahirishwa. Yanga wao wangeanza kama ni migomo yao au ni vita vyao pale pale, lakini hakukuwa na haja kwenda kupoteza muda na kwenda uwanjani kwa sababu walikuwa na uhakika kama ile mechi haipo. Sasa maamuzi yao ya kusema hatuchezi, mimi binafsi huwa si support sana vitu va hivi, lakini kwenye maamuzi haya mimi nasema wako sahihi upande mmoja kwa kusema hatuchezi, kwa sababu mechi ile the way ilivyoahirishwa, the way bodi ya ligi walivyoihandle, waliwakosea sana mashabiki, waliwakosea Yanga, walikosea mpira kwa ujumla. Na hoja unaweza ukasema kwamba kwa nini tuende tukacheze mechi ambayo au tujitoe tugharimike kwenda kwenye mechi ambayo hatuna uhakika kama bodi ya ligi hawataifuta dakika moja kabla mpira kuanza. Kwa maana kwamba unaweza kutoa mfano bodi ya yani Yanga wanaweza kaja siku ile wakawazomea Simba, Simba walivyokuwa watoto hao wanavyojiact sasa hivi, wakalia sana uwanjani. Unaona, huu ni mfano, sio realistic. Wakalia sana uwanjani, wakasema bwana, tumezomewa sana na mashabiki wa Yanga, kwa hiyo hatuchezi. Na bodi ya ligi wasema okay, tufute mchezo. Point inayojaribu kumake hapa ni kwamba kama walifuta mchezo kwa sababu ambazo hazikupaswa kutumika kufuta mchezo, means wanaweza kufuta tena mchezo kwa sababu nyingine ambazo hazipaswi kufuta mchezo. Kwa hiyo Yanga kusema sisi hatuwezi kuja kucheza kwenye mazingira haya, wako sahihi, kwa sababu kuna vitu vingi nawaambia. Timu zinatakiwa kikanuni waweke jezi zao, walete list ya wachezaji. Yaani zipo vitu kama hivi kwenye kanuni na adhabu zake kama hautofanya ziko wazi. Kwa hiyo let's say Yanga hawakupeleka list on time, hawakuweka jezi pale zika hang pale on time, au Yanga kwa sababu zao hawakupita mlango uliopaswa. Kwa hiyo Yanga itakuwa wamevunja kanuni, lakini uvunjifu huu wa kanuni hausababishi mechi kufutwa. Lakini chini ya bodi ya ligi ya sasa, kwa kutumia reference ya mechi iliyopita, wanaweza wakaja, au hatuna uhakika kama hawatokuja wakasema kwamba hii mechi tusiifute. Wanaweza kaifuta mechi. Yaani hizi si vitu ambazo hatutegemei kama itatokea hivi, lakini unatengeneza point kwa kutumia logic na reference ya mechi iliyopita. Kwa hiyo kiufupi Yanga kusema hawachezi wako sahihi. Wanapokosea ni hivi, kusema hawachezi lakini wapewe pointi. Hapa Yanga wanakosea kwa sababu wanajua kuwapa point Yanga ni kuadhibu Simba. Na nishasema before, Simba sio wakosa tena. Walitaka kukosea, lakini bodi ya ligi ikawakingia kifua, ikabeba dhambi za Simba. Kwa hiyo ukisema upewe pointi, hicho kitu hakipo. Ukipewa pointi wewe, maana yake anayeadhibiwa ni Simba. Simba yeye katoa msimamo wake kama hatocheza, lakini sio kama kagomea mchezo. Muda ungepita bila bodi kuahirisha ile mechi na Simba wasitokee uwanjani. Sasa Yanga ingekuwa na hoja kusema hatuchezi na tupewe pointi 3, wangekuwa sahihi hapo. Lakini sasa hivi nini Yanga, mimi nafikiria ni nao viongozi makini. Kwa hiyo kama unao viongozi makini, hata ukipeleka demand, peleka realistic demands zinazotekelezeka. Na mtu akiona tu ama akisikia anajua kama walioleta hizi demands au waliotengeneza hizi points ni watu wenye uelewa ambao naamini Yanga ya sasa wapo hao watu. Waachane na hii mambo ya Ya hisia, emotion. Taasisi haziendeshwi kwa emotion. Okay, nini mimi nafikiria Yanga wengesema, yani kwa maoni yangu, unaona? Kwa maoni yangu Yanga walitakiwa waseme hivi: hatuchezi hadi bodi ya ligi ama TFF wachukuliwe, yani wale waliohusika kwenye kuharibu ile mechi wachukuliwe hatua. Na walioharibu mechi hapa sio mabouncer, ni watu waliofuta mechi. Mabouncer kama wamekosea, ziko adhabu zao kama mashabiki. Manake najua watu wengine wanasema Yanga wamepeleka mabouncer. Sina uhakika ndani ya Yanga kuna department ya mabouncer, yani kama ni part ya Yanga official. Na hata kama ikawa ni part ya Yanga official, wanaweza kaadhibiwa kwa kosa lile, lakini sio kufuta mchezo. Kwa Yanga wanatakiwa wawe realistic, waseme hivi, hatuchezi hadi, kwa mimi binafsi ningesema hatuchezi hadi bodi ya ligi maybe na TFF wajiuzulu. Ukisema hauchezi moja kwa moja, hicho kitu sio realistic, hakina uhalisia. Yanga wanajua lazima ligi ishe, na kwa kutumia taratibu zozote zile, ile mechi haijachezwa, kwa hiyo ligi haijaisha. Kwa hiyo Yanga inabidi wafanye watengeneze demand ambazo ni reasonable, sio demand ambazo wao wenyewe hawatoweza yani kuzisimamia, kwa sababu bila, yani mwisho wa siku umetoa demand unashindwa kuzisimamia, yani kama heshima yako fulani inashuka hivi, kwangu mimi ninavyohisi, kwa sababu hawatoweza kuisimamia hii, hawatoweza unless yafanyike madudu mengine makubwa ambayo yatanifanya hata mimi hata nisiangalie hata clip, yani wacha ile mechi, hata clip za mpira wa Tanzania nitawacha moja kwa moja. Maana baada ile mechi ya Simba na Yanga, mimi nilisema bwana, mimi siangalii tena mpira wa ligi ya Tanzania. Kiukweli hata kufuatilia ligi ya Tanzania mimi binafsi nimepunguza. Sasa hivi naangalia zaidi, nikitamani ligi ya Afrika naangalia ligi ya South Africa, nafikiria ni nzuri zaidi na inaeleweka. Yako mambo madogo madogo, lakini haya mambo yale mimi binafsi amenikera. Binafsi nimesema sifuatilii ligi ya Tanzania hadi bodi ya ligi ijiuzulu, kwa sababu mimi nishawasikia mpaka hao viongozi wakuu wa bodi ya ligi wanaonesha wazi kama ni watu ambao uelewa wao uko chini, uwezo wa kuongoza ile taasisi uko chini. Okay, turudi kwa tumalizie na Yanga. Yanga inabidi mtengeneze reasonable demand. Na kwangu mimi reasonable demand sio kusema hatuchezi ukamalizia hapo, ni kwamba hatuchezi hadi, kama alivyosema hapa Mwigulu, even though context ni tofauti, hatuchezi hadi madai yetu yasikilizwe, au hatuchezi hadi TFF na bodi ya ligi ijiuzulu, kwa sababu hata ukimsikiliza Karia maneno anayoongea hayaingia akilini kama ni rais, yani anatoka kwa rais wa TFF ambaye tunamtegemea atatenda haki. So viongozi wa Yanga wanajua kabisa ligi lazima iishe. Wao wenyewe wanajua wanazo plan za kwenda kucheza kimataifa, most likely wanaweza watashinda hii ligi, na hata wasiposhinda nafasi ya kwenda kucheza Champions League wanayo. Hakuna Champions League kama ligi haijaisha, manake kama ligi haijaisha, yani na ligi haiwezi kuisha bila mchezo wa Simba na Yanga kuchezwa. Inabidi murudi nyuma, murudi chini. Kukosea kupo, na muungwana akikosea anafanya nani hii mnayosema, lakini lazima mseme muje na reasonable demand. Hatuchezi hadi madai mbili tatu yanayotekelezeka. Na to be honest, to be fair, binafsi nahisi bodi ya ligi inabidi iondoke. Wakuu wa bodi ya ligi lazima wajiuzulu, na hapo mechi ichezwe. Unapinga au una mawazo tofauti, link ipo kwenye chat, click the link na uje niambie kwa nini, yani kama unahisi niko siko sahihi, niambie siko sahihi sehemu gani, na kama una mawazo tofauti unafikiria wewe inawezekana, maanake mimi nasema haiwezekani Yanga wasicheze mechi unless hiyo ligi ifutwe kabisa, yani kitu ambacho hata Yanga hawatofurahia hicho kitu kutokea, kwa sababu wenyewe wanafaidika na hii ligi, hata kama ina mapungufu, ina madudu, lakini wanafaidika kutoka na hii ligi. So ukihisi kama nimekosea, unaweza ukaniambia.